Wabunge wa Mlima Kenya sasa wataka Ruto afanye handshake na Uhuru. Wabunge wa Mlima Kenya sasa wataka Ruto afanye handshake na Uhuru. Hii ni kwa mujibu wa magazeti ya Kenya ya Novemba 7 mwaka huu wa 2024. Siku ya Alhamis Novemba 7, magazeti ya hapa nchini yaliripoti kwa mapana kuhusu kurejea kwa kihistoria kwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump baada ya kumshinda makamu wa rais Kamala Harris katika uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2024. Kupitia katika gazeti la The Standard hapa nchini Kenya, kulingana na gazeti la kila siku, msako mpya unaolenga wabunge waasi na viongozi wengine wakuu ambao walikaidi misimamo ya chama na kumuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakati wa kuondolewa kwake madarakani sasa unaendelea. Usafishaji huo umedhamiriwa kuwaadhibu washirika wa Gachagua katika baraza la mawaziri, makatibu wakuu na mashirika ya umma. Baadhi ya wabunge walio kwenye kinyang'anyiro hicho ni pamoja na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye huenda akapoteza uwenyekiti wa kamati yenye ushawishi mkubwa ya bajeti na matumizi, Edward Muriu wa Gatanga na mwakilishi wa kike wa Kirinyaga Njeri Maina ambao ni wajumbe wa kamati ya haki na masuala ya kisheria yaani JLAC, na James Gakuya wa Embakasi Kaskazini, mwenyekiti wa kamati ya biashara, pamoja na wabunge wengine 13. Uondoaji huo unaotarajiwa umeibua ushawishi mkubwa wa nafasi zilizoachwa wazi au zitakazokuwa wazi hivi karibuni mara tu Rais William Ruto atakapoanza kushika shoka lake. Na huku ushawishi ukiongezeka kama msukumo wa kiongozi kuteuliwa kama makatibu wa baraza la mawaziri katika wizara za jinsia na mambo ya ndani na uratibu wa serikali, utawala wa Kenya Kwanza na washirika wa Raila wanahusika nyuma ya eneo la tukio. Viongozi wanaounga mkono serikali katika kaunti ya Nyeri wanashinikiza kuhamishwa kwa hati ya usalama katika kaunti hiyo kufuatia kuondolewa kwa Gachagua na kusababisha eneo hilo kukosa kiongozi katika ngazi ya katibu wa baraza la mawaziri. Miongoni mwa viongozi wanaozingatiwa ni mbunge wa bunge la Afrika Mashariki EALA Kanini Kega na waziri wa zamani wa afya Mutahi Kagwe ambaye alihudumu katika utawala wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta na marehemu Mwai Kibaki. Haya yanajiri huku viongozi wa Mlima Kenya wakishinikiza Ruto kupeana mkono na Uhuru, hatua ambayo inaweza kusaidia kukomboa sura ya mbunge huyo na kuongeza nafasi zao za kuchaguliwa tena, kwani wengi wametajwa kuwa wasaliti. Wengi wa wapiga kura sasa wanamlilia Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa amewaonya dhidi ya kumpigia kura Ruto. Kupeana mkono kukitokea kutatuliza hisia na kupata huruma kwa Gachagua. Hii ni sanjari na juhudi za kufikia Kagwe, mshirika wa Uhuru, kwani nafasi zaidi huenda zikapewa wafuasi wake baada ya mabadiliko yanayokaribia, akasema mbunge mmoja ambaye alitaka kuhifadhiwa kwa jina lake. Lakini pia katika gazeti la Daily Nation hapa nchini, jarida hilo liliripoti kuwa uhasama wa kisiasa kati ya gavana wa Isiolo Abdi Guyo na seneta Fatuma Dulo umezidi, huku wa pili sasa akidai kuwa maisha yake yamo hatarini kutokana na njama ya kumuua. Licha ya viongozi wote wawili kuchaguliwa kwa tiketi ya chama cha Jubilee mwaka wa 2022, wamekuwa wakizozana mara kwa mara kuhusu usimamizi wa masuala ya kaunti. Seneta Dulo Amepinga waziwazi utawala wa gavana, akiibua masuala mengi mbele ya Senate, ikiwa ni pamoja na madai ya uajiri usio wa kawaida, hali mbaya ya huduma za afya na wasiwasi kuhusu usimamizi wa fedha wa kaunti na bili zinazosubiri. Hata hivyo, gavana huyo alipuuzilia mbali kauli hizi, akimshutumu Seneta Dulo kwa kujihusisha na uwindaji wa wachawi wa kisiasa na kutaka kuhurumiwa kwa kushambulia utawala wake kwa kisingizio cha uangalizi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi kama ilivyo ada ama ilivyo kawaida yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha na tunakupa habari, tunakusanya habari zote pindi zinapokuwa zimetokea kutoka katika pande zote za dunia, ili kusudi uweze kupata kufahamu kwa uharaka zaidi jambo ama mambo ambayo yanaendelea ndani ya taifa letu pendwa kabisa la Kenya, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Kenya, ama nje ya mipaka ya mataifa yetu ya Afrika Mashariki. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share maoni yako na mtazamo wako hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia endeleeni kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.